Samba. Mr. Speaker, kwa maana wacha nianze na mambo ya maandamano kidogo. On Thursday watu wametangaza maandamano, wengine wanatangaza ni commemoration. Nilikuwa nataka Kamau wa Kisumu akuwe hapa. Hata kama maandamano haingekuwa Kenya hii, hata kama haitakuwa, Kamau wa Kisumu jipange, maandamano itakuja kwa pale kwako na Karen Nyamu. Maandamano wataanzia pale wakienda. So labda ufunge kesho ama ujifiche, lakini wataanza na hapo kwako. Nataka niambie Wakenya namna hii. Saa hii tumepita ile level ya maandamano. Mimi hata nalaumu president mambo ya kusema ya kwamba na compensate watu. Saa hii mzazi anaweza tuma mtoto wake kwa maandamano aende auawe, mzazi alipwe. Wacha niwaambie Wakenya, kama ni kucompensate watu ambao wameathirika na mambo ya maandamano, serikali ingeanza na mambo ya 2007 kwa sababu kuna watu walikufa 2007 wakiandamana hawajalipwa. Kuna watu walikufa 2013 hawakulipwa. Kuna watu walikufa 2015 hawakulipwa. Kuna watu walikufa 2017 hawakulipwa. Mbona wa saa hii ndio wanalipwa? Hii malipo imekuwa ya ubaguzi ya kwamba hawa 2024 peke yao ndio wanalipwa. Kuna wazazi walipoteza watoto wao kwa maandamano ya NASA, kwa maandamano ya CORD, lakini hakuna mtu alikumbuka kwamba itakana wakompensetiwe. Therefore, hii serikali wakati imesema kwamba yaani compensate watu, wangekaa chini kwanza waanzie 2007 mpaka saa hii, ndio kila mtu mwenye alipoteza mtu wake kwa maandamano afeel ya kwamba hata yeye amekumbukwa na serikali. Unajua saa hii watu wanataka kufanyia maandamano mchezo wakati wanasikia kwamba wanaenda kukompensetiwa. Nimesikia watu wengine wakilalamika mambo ya goons.
Wamesema
Goons kwa maandamano walianza 2004.
ground.
Wakati young people had organized for their peaceful demonstrations, goons waliingia ndani. And the president addressed that issue. Rais akasema ya kwamba evil people and goons have infiltrated peaceful demonstration of the young people. Therefore, yule mtu ambaye ame-infiltrate na ameingia kwa maandamano ya vijana, akaharibu mali ya mtu, akachoma mali ya mtu, huyu mtu apigwe risasi ya mguu, aende hospitalini. Wakenya nyinyi ndio mlileta shida mkasema ya kwamba hapana, hapana, piga hao risasi. Sasa hii kila mtu amekuwa goon sasa. Kila mtu wazi tukitembea ni goons. Wameanza kulaumu serikali ati mbona mmeachilia magoons. Ukishika hao goons upeleke mahakamani. Shika hao watu peleka mahakamani uone. Utapata wanasema hao watu walinde mwananchi, ndio wanaenda kanga kuwatetea, wanawatoa. Endeni muangalie watu wagani wanaendanga mahakamani kwenda kutoa wale goons ambao serikali imeshika. Therefore, we are suffering because we don't have people who are caring about the country. We have people who care about their interest.
Yeah.
Kwa sababu wakati goons wanaingia kama Thursday, goons watasumbua watu.
Yao yao yao, yule yule babu ni huyo Owino Ongili
Ukishika hawa goons upeleke kwa cell. Angalia hawa goons. Ukishika huyu upeleke kwa mahakamani, wanakuja kusema serikali imeshika vijana wenye walikuwa wanaandamana peacefully. Mr. Speaker, acha niingie kwa mambo ya Edwin Sifuna. Mimi kila wakati hapa, si ati mimi nachukia Sifuna ama mimi na sitaki Sifuna asonge mbele. Mimi ni Mluhya kama Sifuna. And I always talk to Edwin Sifuna. Mimi niliambia Edwin Sifuna namna hii. Mambo ya ODM wakati walikutoa mara ya kwanza imeisha. Toka ODM, wacha kung'ang'ana ukaenda mahakamani. Kwa sababu gani? Ukifukuza bibi na aende, hata akienda mahakamani hawezi rudisha yeye.
imeanza saa hii.
Unajua mwenye ameleta hiyo mada haku explain vizuri. Mahakama ilisema Sifuna hakutolewa vizuri, arudi kwa chama atolewe vizuri. Ndio akarudi kwa chama, sasa chama ikamtoa sasa vizuri. Sasa Sifuna, mimi nataka niambie Sifuna ya kwamba ODM wamekutoa kama SG, ODM wamekutoa kama committee member of energy, ODM wanakutoa kama minority leader.
Nimeongea na mtu panda
They are leaving you naked. And for now, Edwin Sifuna, you are naked. Why am I saying that you are naked? It is because saa hii Sifuna unatembea tu selling nothing. Yes, you can go anywhere in the country, but you are selling nothing. Why? Kwa sababu saa hii huna chama, hauna husimami kitu. Na sisi kama Waluhya, our hope in Nairobi ni Edwin Sifuna. Hiyo ndio hope yetu hapa Nairobi. Sifuna asiposimama senator Nairobi, Waluhya tumeisha. Kwa sababu gani Waluhya tulikuwa tumeisha? Sakaja sasa ana gambo na ugavana. Alafu Sifuna akose kusimama senator. Waluhya Nairobi tutatoka zero. Ndio mimi kila wakati mimi naambia Sifuna, rudi Nairobi, kuja usimame useneta.
Hii mambo ya kugamble president ama deputy president, tutagamble 2032. But for now, for us to remain with hope in Nairobi, number one, tengeneza chama. Hautakimbia Kenya hii bila chama na useme ya kwamba unakimbilia Mluhya. You cannot bargain in any coalition without a political party na useme ya kwamba you are bargaining for your people. Tengeneza chama number one, tutajoin. Tukishajoin hiyo chama, mara ya pili rudi simama senator Nairobi. Ukishasimama seneta Nairobi, tutakaa pamoja na wewe ili 2032 upate nguvu. Nikimalizia Mr. Speaker, James Orengo, wewe ndio umeshika hawa vijana wawili unakimbia nao. Orengo alianza kuandamana 1969 mpaka sasa hivi bado naambia watu ati wanaenda kuandamana. Si mpange mambo mengine mazuri mazuri, hii pesa mnataka muharibie kwa mambo ya maandamano, sijui mnapanga nini? Patieni hawa vijana wajipange, wapatie empowerment. Kurudisha vijana kwa barabara, unazungumza mambo ya demonstration instead of empowerment, unarudisha nchi, you are giving us a retrogressive politics. Thank you.